Tumekuwa tukitekeleza mikakati ya kuhakikisha tunapata watalii wengi kutoka masoko haya yanayoinukia. Baadhi ya mikakati hiyo ni onyesho la Outbound Travel linalofanyika mjini Mumbai, ambayo inafanyika kila mwaka. Huwa inaalika mawakala wa utalii kutoka India kuandaa misafara ya utangazaji utalii pamoja na kufanya ziara za utangazaji katika miji mbalimbali kama vile Mumbai, New Delhi na Ahmedabad, ambayo hiyo tulifanya mwaka jana kama mnavyofahamu, mwaka jana, mwaka 2018. Aidha, wote tunafahamu ya kwamba shirika letu la ndege la ATCL, ambao ni wadau wetu wakubwa ambao tumekuwa tukienda nao kila wakati, tulikwenda nao India, tulikwenda nao China, na hivi karibuni wamezindua safari ya kuanza kwenda India. Ni matumaini yetu kuwa kuanza kwa safari hizi kutarahisisha sana sasa safari za watalii ya kwenda India, wa kutoka India kuja hapa na kutoka hapa kwenda India kama ambavyo mnafahamu. Nitumie fursa hii basi kuwafahamisha kuwa Bodi ya Utalii tunakwenda kutekeleza mkakati mwingine wa kutumia muziki na filamu. Kama mnavyofahamu, muziki na filamu zinahusisha watu wenye mvuto, celebrities, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini watu wenye mvuto, watu mashuhuri, watu wa shughuli mbalimbali. Sasa kama ambavyo mkurugenzi amewaambia, walipokwenda India walikutana na Bwana Raj Suri. Raj Suri hajawahi kufika Tanzania, ndio mara yake ya kwanza jana kufika Tanzania. Tulikuwa tunamuuliza kwa nini, anasema Tanzania kwa sifahamu. Sasa ndio ujue umaarufu wake, na tutambue ya kwamba sio kila mmoja anafahamu Tanzania. Sasa tunapowatumia watu kama hawa ndio wanaitangaza Tanzania. Mtu aijue Tanzania, aijue ina nini, ndio aweze kufanya uamuzi wa kwenda huko. Ndio utaratibu wa utalii, wa kutangaza utalii huko hivyo. Kwanza aijue nchi ya kwanza, pili ajue ina vivutio gani, halafu ndio tatu aamue. Sasa ataamua kwa sababu gani? Ataamua kwa kuona watu mashuhuri wengine wamekwenda huko. Atapoona ya kwamba watu wamekuja huko, wamekuja Tanzania kupiga filamu, watacheza sinema hapa Tanzania, basi ata uamuzi wake unakuwa kama kitu cha kawaida. Kama fulani amekwenda na mimi nakwenda bwana. Kama fulani anakwenda lazima kuwe kuzuri. Kama fulani anakwenda lazima kuwe na usalama. Kama fulani amekwenda lazima kuwe na vivutio vizuri. Ndio sababu ya kuwaleta watu kama hawa. Sasa Bwana Raj ni mtayarishaji wa filamu, yaani film producer na mmiliki wa kampuni hiyo, kampuni yake 3rd Rock Multimedia, wako pamoja na Bwana Amandeep Singh ambaye ni mwongozaji wa video, yani video director wa kampuni hiyo ya 3rd Rock Multimedia. Wataalamu hawa wamewasili nchini jana kama ambavyo mmeelezwa, na wataangalia, wamekuja kuangalia maeneo gani, sio yote, baadhi. Wakisha kuona sample, watu wanaangalia kupanga sample, wakiona sample basi watajua na mengine yanaweza yakafaa, yanaweza kafaa kwa shughuli yao. Kadhalika ataangalia kwa sasa, ili baadaye mwezi wa Oktoba kama ambavyo MD amewaambia watakuja sasa kupiga picha za video. Mwezi wa Oktoba wanakuja wakati mwafaka kwetu sisi kwa sababu ya onyesho letu la maonyesho la site ambao watu wanafanya kila mwaka. Wanatarajia kuonana na wadau mbalimbali wa tasnia ya filamu hapa na pia wadau wa sekta ya utalii. Jana jioni tulikuwa na chakula letu cha jioni jana. Jana ilikuwa birthday yake huyu jamaa, huyu Bwana Raj. Tulimwimbia happy birthday na tulikuwa na Basila Mwanukuzi naye alitujoin. Sasa akamwambia akafurahi sana, tukampa na keki naye akatulisha keki. Ilikuwa siku njema. Ndugu zetu hawa wametufurahisha kwa kuwa watakapokuja hapa mwezi Oktoba watakuja na hiyo jumla ya wasanii takriban 40. Watakuja katika makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa na wasanii wa muziki, wanamuziki. Sasa najua hapa kuna wanamuziki wadau wenu watakuwepo hapa. Na kundi la pili ni wasanii wa filamu, maactors na maactresses, ambao watakuja kurekodi nyimbo za filamu zao mbalimbali.
Kwa kutumia mandhari ya Tanzania. Juhudi zote hizi tunazifanya kwa kuzingatia umuhimu wa soko la India kwa Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za utalii za mwaka 2018, yani the 2018 Tourism Statistical Bulletin, soko la India ni la tano miongoni mwa masoko makubwa ya watalii Tanzania. Pengine mlikuwa mfahamu ni soko la tano, sio kwamba tunakuwa na historia nao kama ambavyo mnafahamu ya kwamba kuanzia miaka iliyopita kuna utalii wa hospitali, medical tourism. Watu wamekuwa wakienda sana kule India, mnavyofahamu. Watu wamekuwa wakienda, watu wengi wanafahamu hospitali za India kuliko hata hospitali za hapa. Ukitaja Apollo basi unajua kwamba niko India. Kwa hiyo masoko hayo makubwa, kwa mujibu nimesema India ni soko la tano. Kufuatana na takwimu hizo za mwaka 2018, la kwanza ni USA ambayo ilikuwa na watalii 94,000, United Kingdom Uingereza 77,000, Ujerumani 62,000, Italia 61,000, India 48,000 na Ufaransa 41,000. Hivyo basi ni dhahiri kabisa kuwa tukiongeza juhudi za utangazaji upo uwezekano wa kupata watalii wengi zaidi kutoka soko hili, na ndio mtazamio yetu. Tunaamini kabisa kwamba kuja kwao akina Raj tumefurahia sana, na kwa kweli tushindwe wenyewe kujitangaza zaidi, lakini ndio maana kuwaita ninyi sasa mtaanza, ndio mwanzo wa kujitayarisha na ujio wao sasa wakuja kufanya filamu. Na wenyewe wamedokeza jana wakati tunaongea nao, walikuwa wanadokeza kwamba wangependa katika filamu zingine au nyimbo zingine wafanye na Watanzania. Sasa hilo litakuwa jambo jema sana, kupata fursa ya kufanya au ya kucheza filamu na hawa watu au nyimbo na hawa watu, na watakuja na watu mashuhuri ma Miss World wao. Ndio maana tukawa na Basila jana naye aweze kuwaleta Miss World, watu wanaohusika na mambo ya beauty contest hapa kusudi waweze kushirikiana. Kwa hiyo kwa hayo machache na mafupi, ni washukuru sana